Mama Manji, naona umependeza kwelikweli.
Asante, nashukuru.
Au upo kwenye safari ya Kongo na
Si unaona mizigo yangu hii hapa. Ndio niko safari ya Kongo saizi. Naenda kuuza jezi, naenda kushangilia timu yangu, naisindikiza timu yangu, vyote viwili.
Waswahili wanakuambia unaweza ukaenda kwa furaha ukarudi kwa huzuni. Mabegi mengi sana.
Hata sio kweli. Timu yao nilivyoiangalia sio timu ya vile, timu ya kawaida tu. Naweza kufanisha kama timu ndogo ndogo za hapa, kama vile Simba ninavyompiga mara kwa mara. Naweza kufananisha, yani haiko kama timu zingine zozote, yani iko kama timu za Tanzania hizi ndogo ndogo ndio nimeiweka kwenye nafasi hiyo.
Mchezo wa kwanza zile TP Mazembe mlipata matokeo mabao 3-1 nyumbani. Mnaenda ugenini ambapo Mazembe hana nafasi, ameshapoteza nafasi ya kufuzu kombe la shirikisho, lakini anataka heshima nyumbani kwake. Mwananchi unaenda kumkabili Mazembe ambaye amejeruhiwa kweli kweli. Naenda kupata, unahisi unaweza kwenda kupata matokeo kwake?
Sasa Mazembe hata akishinda anaelekea wapi?
Si heshima?
Haendi kokote. Mimi naenda kumpiga nyumbani kwake na nitafute siku ya kurudi, Mwenyezi Mungu akijali, Jumatatu niko hapa au Jumanne nitafute. Haendi kokote Mazembe. Mazembe mimi naenda kumpiga pale pale nyumbani kwake, naondoka na pointi zangu 3 na naondoka na magoli yangu mawili, hata likiwa moja, hata akiwa mawili, hata akiwa matatu. Mimi narudi hapa. Mazembe hana mbio, hawezi kwanza kunipiga mimi Mazembe. Nilivyowaona ni wabovu. Hawabovu. Kwa timu yangu niliokuwa nao mimi na Mazembe, hawabovu mno.
Mazembe wapo.
Sio timu ile. Mimi nataka yani kwa yule Mwarabu mimi niwe juu ndio niwe mshindi wa kwanza. Kwa hivyo hicho ndicho ninachotetea mimi. Niwe mshindi wa kwanza. Kwanza nashukuru kamati ya ufundi, namshukuru rais wangu Engineer Hersi, nashukuru wazee wangu wa klabu, nashukuru wanachama wote wa Yanga. Nadhani sara zao zitakuwa pamoja na sisi. Na tunashukuru tunaenda kuchukua ushindi wote, letu ni hili.
Moja.
Basi.
Kila ukiangalia kikosi chako, ukiangalia wachezaji wako, kumwangalia sasa hivi Mudathiri gari limewaka kweli kweli, Baka. Hivi unaona kweli nafasi ya Faisali pale kwa Mudathiri Yahya?
Mi Faisal ni mwanangu, ni mchezaji wangu bado, siwezi kumsemea mabaya, bali tu anampoteza ndo nawalalamikia. Kwa sababu yeye anajua kanuni ya mpira, itakiwa yeye aendelee kanuni ya mpira. Inaonekana mama yake hajui kanuni ya mpira. Itakiwa akae naye chini amwambie mama, kanuni za mpira ziko hivyo, iko kaza kaza. Lakini Faisal anaonekana anamuogopa mama yake kumwambia kanuni za mpira. Mimi mwenyewe nazijua kanuni za mpira, lakini mama yake Faisal hajui kanuni za mpira. Itakiwa Faisal akae naye chini amwambie mama, mpira hauko hivyo unavyotaka wewe. Mpira uko hivi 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 hivi. Sasa anamuogopa mama yake kumwelekeza mama yake, ndio maana anazungumza chochote kwa sababu hajui kanuni za mpira zikoje. Angekuwa anajua kanuni za mpira yule mama, sidhani kama na mimi mwanangu haiwezekani anacheza timu nikamwambia acha kule wakati ana mkataba uende kwenye nani nyingine. Tamazi ni uwe tu kwa sababu nimepewa milioni 30 na timu ambayo namtaka mwanangu. Hela ni hela tu, hata itapewa. Pale namtafutia nuksi mtoto, mtoto aharibikiwe, mtoto avunjike mguu, mtoto afanye nini? Mjue kama namtafutia mabaya. Mimi nilikuwa namuomba tu yule mama yake Faisal kwa mimi, lakini kama mwanamke ambaye anapenda mtoto asilete sana mdomo mdomo kwa mtoto, anamharibia mtoto.
Kwa hiyo mama yake Faisal ndio anamharibia Faisal.
Anamharibia kwa sababu gani? Akizungumza sana Faisal anaonewa. Sisi watu wanafanya kweli. Wewe mtu mmoja na watu milioni inakuwa sio roho yangu mimi huwezi kuwa na roho sawa na wewe, si ndio?
Lakini si mtoto kampelekea matatizo mama yake.
Haya sio kweli. Namkatalia yule mama, kashawishiwa tu na watu wapambe tu wa barabarani. Lakini hajui kama anamharibia yule mtoto. Kwa nini nilikuwa nataka yule mama auache kwanza mdomo, amwangalie mtoto wake, wakae naye chini waelewane. Na kama ana mkataba na timu nyingine mwambie nenda kamalize mkataba wako, usisaini tena. Wewe mwanangu nenda pale, lakini usisaini tena. Mimi namuonea huruma sana yule mama, na kileta akipepeta pepeta mdomo. Unajua watu wengi na wewe mtu peke yako anaweza akakuharibia mtoto sijue. Wewe utasema mimi hawezi kumharibu mtoto wangu, lakini watu mamilioni ya watu na wewe uko peke yako, bora nani? Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema tu mama Faisal aufunge mdomo, asiongee. Yeye yule ni mzazi kweli anaumia. Amwambie mwanangu maliza mkataba. Hiyo timu unaotaka utaenda.
Eti alikuwa anapewa sukari, ugali na sukari.
Ndio nakwambia sasa amalize. Mimi hiyo gari na sukari mimi hata siamini. Naona tu kama watu wamempotosha tu yule mama. Angekuwa gari na sukari zamani alikuwa na maisha yale yule mama Faisal. Alikuwa na maisha yale pale bandarini tukipita. Sasa hivi angalia hata mwili wake amenawili.
Hicho sio kweli. Mimi naomba mama yake Faisal amwambie mtoto kusudi aondoke kwa usalama, hata wampe baraka. Hapana, lakini angalia watu ambao wameondoka kwa shari Yanga. Ukija kuangalia nani huyu Ngoma yuko wapi? Analima vitunguu. Kwa huko yuko, yani Yanga usiondoke vibaya, uondoke Yanga vizuri. Angalia analima vitunguu sasa hivi Ngoma. Ukija nani Banuzi yuko wapi? Naenda Yanga, naenda nani, naenda Azam, analima mpunga Kilosa. Walai na hapa analima mpunga.
Yala mama Manji.
Hivi unacheza na Yanga? Wewe hujui Yanga? Hii, hujui Yanga?
Banuzi yule
Banuzi analima Kilombero mchele.
alokosesha ushindi Yanga Misri.
Nakwambiaje, Banuzi alisema naenda Azam, analima mpunga. Yanga anakuachia mwaka huu?
Mama Manji.
Walai nakwambia wewe ukiondoka mwaka wako mmoja tu utacheza mpira. Unaofuata hamna kitu.
Kwa hiyo utakosema Debisari itakuwa hivyo.
Sasa mimi namuonea huruma yule mama aache mdomo.
Mama.
Amwambie mwanae rudi kusudi uoke kwa usalama uage. Haya tuangalie Shishimbi. Alikuwa anatembea na mkataba wa timu hizi?
Nani?
Shishimbi. Mkataba wa timu hizi mbili, wa Simba na wa Yanga.
Mbili.
Mara na saini mara saini. Shishimbi unamsikia? Shishimbi unamsikia?
Kapotea.
Yuko wapi Shishimbi? Wewe unachezea Yanga. Yanga haichezewi.
Yanga kuna nini mama Manji? Kuna nini?
Nakwambia yule mama Faisal mimi namuomba kama mwanamke, kama mzazi. Amwambie tu mtoto arudi, kamalize mkataba wako, malizane nao urudi kwa usalama. Atacheza mpira mwanae tena atampenda sana. Lakini akifanya kama yeye nguli wa kumkataza mtoto agome. Agome asirudi Yanga. Eti acha basi usiende Yanga za wewe. Mtoto yule wallahi akicheza mpira, niko hapa kwenye klabu ya Yanga. Nipo hapa kwenye klabu ya Yanga, mpira hana yule mtoto. Kwanza namuona juzi kacheza na pumzi. Juzi kacheza na pumzi. Juzi kacheza akacheza Taifa Stars. Ana pumzi. Umeona mpira Faisal?
Pumzi imekata.
Angalia mimi najua mpira, mimi naujua mpira toka 82. 82 ulikuwa wapi? 82 ulikuwa wapi?
Mimi
82 ulikuwa wapi? Kipindi hicho tunacheza shamba la bibi, uko wapi?
bado sijazaliwa mama.
Ndio nakwambiaje sasa, angalia Faisal mchezo aliocheza juzi kwenye Taifa Stars ana pumzi?
Mama Manji.
Jamani, Faisal alikuwa na pumzi, alikuwa anakata. Kwa nini anakata? Na bado
Kwa hiyo utakosema Yanga pale kama kuna wazee au nini?
mimi namwambiaje Faisal? Nampenda sana kwanza mimi shabiki wa Faisal, hakuna mtu aliumia kama mimi. Mimi shabiki wa Faisal, mimi Mama Manji ni shabiki wa Faisal. Na kama ni shabiki wa Faisal, namuomba Faisal, mimi na utu uzima wangu, mimi yule ni mtoto wangu wa kumzaa labda wa pili au wa tatu. Namuomba Faisal arudi kazini kusudi mpira wake usife.
Je, akienda kwa watani vipi?
Nakwambiaje, akienda huko napo mpira hana. Hana mpira.
Yanga kuna nini Yanga?
Nakwambiaje hana mpira. Nakwambiaje mimi namuomba. Hao watu nasikia wanamlipa mshahara huko pembeni. Ndio kwanza anauua mpira wake. Akitaka Faisal arudi Yanga, acheze mpira wake, aagane na Yanga salama, salimini, ataenda kucheza sehemu yote. Lakini Yanga anakutaka wewe utaki. Walai fiki mbali. Walai fiki mbali.
Mizizi hiyo ya wazee.
Mzimu uliokuwepo hapa mkali, mzimu uliokuwepo hapa. Mzimu uliokuwepo hapa kwenye klabu hii. Sio sisi, mzimu uliokuwepo kwenye klabu hii. Ogopa sana. Afiki mbali, walai nakwapia. Namuomba, nampenda mtoto yule. Mimi nampenda kwanza, mimi ndio shabiki wake. Naumia, waulize wanangu ndani. Kila siku natafuta habari zake, Faisal kafanya nini? Faisal kafanya nini? Lakini nakwambiaje, Faisal arudi. Acheze mpira wake, aumalize kwa usalama. Awaambie sasa viongozi wangu likananyie vipi. Kwanza Faisal ni Yanga. Mimi ninavyojua Faisal ni Yanga, mamake mdogo nilikuwa nikimsikia Juli akiongea sisi kwetu Yanga wote, mamake mdogo Juli, mamake mdogo anaitwa Juli. Anasema si wote ni Yanga. Namuonea huruma sana Faisal. Bibi yake Faisal mzaa mama ni Yanga. Napenda Faisal arudi amalize muda wake, akiondoka ameondoka.
Kwa hiyo mama itabidi tumwambie mama sasa. Mwambie tena.
Mimi namuomba mamake Faisal kama mzazi, kama mtu ambaye anajua mtoto nisimharibie, hataki kumharibia mtoto wake, arudi akutane na viongozi wake wakubaliane, kama ndiyo miaka yake akubaki hiyo wamalizane, alafu ndo aondoke. Ataondoka salama. Akamuulize Banuzi wakati anaenda Azam alicheza vipi? Analima vitunguu bado mdogo. Banuzi analima nani? Analima mpunga Kilosa. Akamuulize Banuzi. Akamuulize Ngoma alipotoka hapa kaenda Azam kacheza mwaka huu wa pili, huyo hapa analima vitunguu kwao Ngoma.
Mmoja.
Haya, tuache pamoja na Shishimbi yuko wapi? Shishimbi si yuko Tanzania hii? Unamsikia yupo? Shishimbi yule kaondoka na mikwala mikataba huku na huku. Yuko wapi?
Ndio namwambia mama yake Faisal aturudishie mchezaji wetu. Aturudishie mchezaji wetu acheze. Sisi tunapenda Faisal acheze, hata akiondoka najua mchezaji wangu yule yuko kule. Sio kwa mabaya, aondoke kwa mema, sio aondoke kwa shari. Mtoto wake atacheza vizuri. Lakini akiondoka kwa shari, wallahi na hapa na hapa nilipokaa mimi, mzimu uliokuwepo hapa utamtafuna ule mtoto.
Mama Manji, umeongea mengi sana kuhusiana na unaonekana una hasira na uchungu kweli kweli na Faisal.
Nampenda Faisal, mimi ni mwanangu yule, nampenda, sitaki haribikiwe. Mimi yule namuona kama Edgar mwanangu, namuona kama Lewis, namuona kama watoto wangu wote ambao walikuwa nyumbani. Kwa nini yule mama amharibie mtoto, asimwambie tu rudi kwenye klabu yako kamalize mpira wako, utaenda timu zingine. Wewe mbona umekaa umemaliza muda wako, rudi. Akimaliza muda wake ondoke. Sisi tumng'ang'anii. Aje amalize muda wake Faisal. Akimaliza muda wake mkataba wake, jamani Yanga nashukuru aende. Aone kama hatacheza mpira.
Kidogo bwana, tumeongea.
Umemwona Msuva? Umemwona Msuva? Alivyomaliza Msuva muda wake. Alivyomaliza Msuva muda wake, alikwenda Yanga akasema mimi nataka nikatafute timu wapi? Na Msuva hapa anakuja. Hapa klabuni akiwa Dar es Salaam hapa anakuja. Na kwa viongozi anaenda, ndio inavyotakiwa vile.
Eti Mama Manji, kuna watu wanakuambia kwamba Faisal toka aondoke Yanga amekonda sasa hivi hadi mwili umeisha. Hivyo ukiangalia.
Ni wajibu mtoto, unajua ile kukonda sio kama amekonda mwili umeisha, anawaza. Lakini kwa sababu mama yake hajui kumjenga mtoto, hajui mambo ya mpira. Lakini kwa mimi nilikuwa nataka nimwambie mama yake Faisal. Mimi natuma salamu kwa mama yake Faisal. Mama yake Faisal amwambie mtoto rudi kazini. Asimharibie yule mtoto, anavyomkatalia kurudi kazini, yeye ndo anamharibia yule mtoto. Yeye anamharibia. Mama mtu hajui kama yeye anamharibia mtoto. Kutaka yule mtoto.